Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Biteko Mashaka Doto, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia Waziri wa Nishati, Waheshimiwa marais wastaafu, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na Mheshimiwa Dr. Abedi Amani Karume na Mheshimiwa mstaafu Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mbunge na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri mliopo, waheshimiwa majaji wa rufani wa Mahakama Kuu, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Dr. Fariji Kasidi, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Jenerali Jacob John Mkunda, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, wakuu wa vyombo, viongozi wote wa serikali na taasisi na viongozi wa kisiasa mliopo, wakuu wa majeshi wastaafu, maafisa majenerali mliopo, maafisa askari, watumishi wa umma mliopo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni. Sina budi na mimi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kulijalia taifa letu amani na kutuwezesha kukusanyika hapa kwa furaha na afya njema kusherehekea miaka 60 tangu kuanzishwa kwa jeshi letu pendwa la ulinzi la wananchi Tanzania. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, pamoja na kukushukuru kwa kukubali kwako kuja kuungana nasi kusherehekea siku hii ya kihistoria, ningependa kukushukuru vile vile kwa kuendelea na kuendeleza uongozi wenye maono na hekima. Ni dhahiri uwepo wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania lilo imara kama ambavyo tumejionea leo, lakini tumeendelea kujionea, lenye weledi wa hali ya juu na lenye mafanikio makubwa kwa kipindi kirefu kama hichi, ni zao la uongozi mahiri, maono sahihi, mipango mizuri ya taifa letu na pia uhodari, utiifu na uzalendo wa hali ya juu wa wanajeshi wetu. Mheshimiwa Rais, wewe binafsi umechangia sana kama ambavyo amesema General Mkunda, mkuu wa majeshi, katika kuliimarisha jeshi letu na kuendeleza yaliyosimamiwa na viongozi waliokutangulia. Juhudi zako zinaonyesha jinsi gani unavyothamini ulinzi na amani na mchango wa watangulizi wako, na tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa heshima na taadhima, naomba nishukuru serikali unayoiongoza kwa dhati na nia thabiti ya kuliongoza jeshi letu katika misingi ya uzalendo, kujenga umoja, mshikamano na kudumisha amani na utulivu ambavyo sio tu vimeliimarisha jeshi letu bali taifa letu kwa ujumla na kulifanya taifa letu liendelee kuwa kitovu cha amani ndani ya nchi yetu, lakini pia kimataifa. Juhudi zako Mheshimiwa Rais zimehamasisha na kuliwezesha taifa letu kuendelea kuishi misingi ya uadilifu na uzalendo. Tunakushukuru. Ninashukuru pia kwa kuwa mstari wa mbele kuboresha jeshi letu kizana, kivifaa, kiteknolojia na kimazoezi kama alivyosema mkuu wa majeshi. Na katika maadhimisho haya na sherehe mbalimbali ambazo zimeendelea katika kuadhimisha miaka 60 ya tangu kuanzishwa kwa jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania, tumejionea uwezo mkubwa wa jeshi letu. Tumeshuhudia pia uhodari wa wanajeshi wetu katika mazoezi, ikiwa ni pamoja na katika zoezi la pamoja la jeshi letu na jeshi la ukombozi la watu wa China, zoezi lililojulikana kama Amani Umoja lililofanyika Mapinga, lakini pia katika zoezi la medani la miaka 60 lililofanyika Msata Bagamoyo, ambapo ulikuja kulihitimisha Kama sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaheshimika ndani na nje ya nchi yetu. Utayari wake katika kulinda katiba na uhuru ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ulinzi wa mipaka ya nchi na kushiriki katika shughuli za ulinzi wa amani popote lilipohitajika umeongezeka na umelijengea taifa letu heshima kubwa. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kabla sijakukaribisha uongee na wanajeshi wetu pamoja na wananchi wote waliokusanyika hapa, naomba nikushukuru tena kwa kuniwezesha kuwa sehemu ya historia hii iliyotukuka. Kwa mara ya pili umeniteua kuongoza wizara hii, na leo hii jeshi lako likitimiza miaka 60, mimi nikiwa waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, nikushukuru tena kwa kunipa fursa hii ya kutoa mchango wangu katika nafasi ya chombo chetu hiki chenye heshima kubwa nchini, barani Afrika na duniani. Na zaidi nikupongeze tena Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuendelea kuliongoza taifa letu kwa uimara wa hali ya juu na mafanikio makubwa sana. Hii imedhihirisha kuwa uongozi si jinsia, bali uongozi ni uwezo wa kuongoza. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, hususan Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, linajivunia sana kuwa na Amiri Jeshi Mkuu mwenye maono na uwezo mkubwa na anayejali kwa dhati na mwenye upendo. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa itaendelea kutekeleza na kubuni sera na mikakati inayoakisi maoni yako na kuliimarisha jeshi letu na kuimarisha ulinzi na usalama, ulinzi na amani. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Rais, sasa kwa unyenyekevu na heshima kubwa ninakuomba uongee na wanajeshi walioko mbele yako, lakini pamoja na wananchi wote waliojumuika na sisi siku ya leo. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, karibu sana.
Naomba tukae. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Ndugu Hemed Abdallah wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Waheshimiwa viongozi wote wastaafu wa kitaifa, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Mabunge Duniani, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, na mawaziri na manaibu mawaziri mlioko hapa, ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi mlioko hapa, Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na makatibu wakuu na manaibu wote mlioko hapa, Jenerali Jacob John Mkunda, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo nasi, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ndugu Albert Chalamila, viongozi wote wa kiserikali na kisiasa mliopo, wakuu wa majeshi wastaafu, maafisa majenerali mliopo kazini na wastaafu, maafisa, askari na watumishi wa umma mliopo, wageni waalikwa, wananchi wote mliopo hapa uwanjani na wanaofuatilia kupitia vyombo vya habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nawashukuru. Nami niungane na walionitangulia kusema kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukamilisha vyema shughuli zetu hizi.
Nafahamu mmekuwa na miezi takriban miwili ya shamra shamra za miaka 60 iliyojumuisha utoaji wa huduma za afya kishirikiana na jeshi rafiki la China pamoja na kombe la CDF, kufanya mazoezi la ushirikiano na jeshi la China, zoezi la medani la miaka 60 ambalo pia nilipata fursa ya kulifunga, lakini vile vile juzi tarehe 29 tulifanya kazi ya kuvisha nishani. Hivyo nitumie fursa hii kushukuru uongozi wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na jeshi lenyewe la wananchi wa Tanzania kwa kutualika kwenye kilele cha sherehe hizi za kuadhimisha miaka 60 ya kuanzishwa kwa jeshi letu. Nitumie fursa hii pia kuwapongeza wananchi wote wa Tanzania kwa maadhimisho haya na kwa jeshi letu kutimiza umri huu. Aidha, niwapongeze kwa dhati makamanda na wapiganaji wote waliostaafu na walio kwenye utumishi kwa moyo wao wa kizalendo katika kipindi chote cha uhai wa jeshi letu. Katika siku kama hii, tunao kila sababu ya kuwakumbuka maamiri jeshi wakuu waliopita, kuwaenzi maraisi na maamiri jeshi wakuu waliopita, wakuu wa majeshi, makamanda na wapiganaji wote waliotangulia mbele za haki ambao hawako nasi tunapoadhimisha miaka 60 ya chombo hiki wanachokipenda na kukithamini sana. Kwa heshima yao wote niliowataja, ninaomba tusimame kuwakumbuka na kuwaombea mashujaa wetu hao. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema. Amen. Naomba tuketi. Niseme kwamba mashujaa hawa waliotangulia mbele za haki, kama mlivyo mashujaa wetu mliopo sasa, walitekeleza kwa vitendo wosia wa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyoutoa miaka 60 iliyopita alipohutubia jeshi hili kwa mara ya kwanza, na alisema, naomba kunukuu, "Moyo kwanza kabla ya silaha," mwisho wa kunukuu. Kwa moyo wao na moyo wenu, taifa letu limekuwa imara, mipaka yetu imekuwa salama na wananchi wanaishi kwa amani katika nchi ya uhuru. Ndugu makamanda, wapiganaji na wananchi, kama mnavyofahamu, historia ya jeshi letu ilianza kwenye uamuzi sahihi wa Rais wa awamu ya kwanza hayati Mwalimu Julius Nyerere wa kuvunja jeshi lililorithiwa kutoka kwa mkoloni, yani the King African Rifles, ambalo baada ya uhuru wa Tanganyika libadilishwa jina kuwa the Tanganyika Rifles. Licha ya kubadilishwa jina, jeshi hilo halikuakisi kuwa ni jeshi la nchi huru na la watu huru. Hivyo Tanzania huru iliamua kuunda jeshi lake linalotokana na wananchi huru kwa ajili ya kulinda maslahi yake na ulinzi wa mipaka yake. Jeshi hilo likaitwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, jina ambalo linaendelea hadi sasa. Baada ya kuvunjwa kwa jeshi la Tanganyika Rifles, Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa wakati huo aliamua kuchukua vijana 1000 wa TANU Youth League kuwa mbegu ya msingi ya kuunda jeshi jipya la Tanzania huru. Lakini kama tunavyojua, nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa na majeshi tofauti. Kwa hatua zilizochukuliwa kwa upande wa Tanzania bara zilichukuliwa kwa upande wa Zanzibar na kufanya jeshi moja la wananchi wa Tanzania. Aidha, muasisi huyo wa Tanzania wa taifa letu alibainisha shabaha, malengo na majukumu ya jeshi hilo ambayo maamiri jeshi wote tuliofuatia tuliendelea kuyazingatia. Majukumu hayo ni kama yafuatayo: 1, kulinda mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. 2, kulinda katiba na uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. 3, kufanya mafunzo na mazoezi ili kujiweka tayari kivita wakati wote. 4, kufundisha umma shughuli za ulinzi. 5, kushirikiana na mamlaka za kiraia katika kutoa misaada ya kibinadamu na uokoaji wakati wa maafa, lakini vile vile kushiriki ulinzi wa amani na ukombozi. Nafarijika sana kwamba tangu kuanzishwa kwake miaka 60 iliyopita hadi sasa Jeshi la Wananchi wa Tanzania limeendelea kutekeleza majukumu hayo kwa ustadi na weledi mkubwa sana. Hongereni sana. Ndugu makamanda, wapiganaji na wananchi, katika kipindi cha miaka 60, nikisema nianze kuainisha mafanikio ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania tangu kuanzisha kwake hadi sasa itachukua muda mrefu. Hivyo itoshe tu kuainisha mafanikio makubwa machache ya jeshi letu. Kwanza, jeshi letu limeunda na kuenzi muungano wetu, limelinda na kuenzi muungano wetu na mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar. Limelinda uhuru, katiba na mipaka ya nchi yetu ardhini, angani na kwenye maji, ikiwemo kuzima matishio makubwa dhidi ya uhuru na umoja wa nchi yetu. Kwa mfano, mwaka 1978 mpaka 79 jeshi letu sio tu lilifanikiwa kumdhibiti Nduli Idi Amin, kumtoa kwenye ardhi yetu, bali pia lilisambaratisha kabisa jeshi la uvamizi. Lakini pili, jeshi letu limeshiriki na kufanikisha harakati za ukombozi barani Afrika. Jeshi letu sio tu liliyapokea na kuyafundisha majeshi ya vyama vya ukombozi, bali pia lilikuwa mstari wa mbele kwenye uwanja wa vita vya ukombozi katika nchi za Msumbiji, Angola, Zimbabwe, Namibia na Afrika Kusini. Leo hii nchi hizo ni huru na hivyo kurejesha heshima na utu wa ndugu zetu wa kusini mwa Afrika. Tatu, baada ya ukombozi, jeshi letu limeendelea kushiriki kikamilifu na kwa mafanikio makubwa kwenye operesheni mbalimbali za kulinda amani katika nchi mbalimbali ikiwemo Liberia, Sudan, Darfur, Lebanon, Ivory Coast, Seychelles, Jamhuri ya Afrika ya Kati, visiwa vya Komoro, Msumbiji na DRC. Lakini jeshi letu pia linafanya kazi ya kulea vijana wa Tanzania kwa kuwafundisha uzalendo na maadili na kujitegemea kupitia Jeshi la Kujenga Taifa. Vile vile jeshi letu limeweza kutoa huduma za afya na elimu. Kwa upande wa huduma za afya, jeshi linaendesha hospitali kadhaa zinazotoa huduma kwa jeshi, wanajeshi, lakini raia wa Tanzania. Na vile vile kwa upande wa elimu, jeshi lina shule za msingi na sekondari, lakini vile vile katika elimu, ujuzi na mikakati ya ulinzi, jeshi letu linaendesha vyuo na chuo chetu maarufu ni kile chuo cha National Defence College ambacho ni chuo cha kimataifa kinachukua wanafunzi kutoka nje pia. Ndugu zangu, kwa kifupi, miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania imekuwa ni miaka ya mafanikio makubwa. Kama nilivyosema, jeshi limetimiza wajibu na majukumu yake kikamilifu na kwa ufanisi mkubwa kabisa. Jeshi letu limeendelea kuwa ni jeshi la ulinzi na sio jeshi la uvamizi. Hatujavamia nchi yoyote na hatuna mpango huo. Jeshi letu pia limekuwa jeshi la ukombozi na kioo katika harakati za ukombozi wa Afrika na kulinda amani duniani. Hongereni sana makamanda na wapiganaji. Ndugu makamanda, wapiganaji na wananchi, kama mnavyojua, ibara ya 28 kifungu kidogo cha kwanza cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila raia ana wajibu wa kulinda, kuhifadhi na kudumisha uhuru, mamlaka, ardhi na umoja wa kitaifa. Hivyo katika mafanikio ya jeshi letu, wananchi wetu pia wana mchango wao. Sote tunakumbuka wakati wa vita vya Kagera jinsi wananchi walivyojitolea kwa hali na mali katika kuliunga mkono jeshi letu. Wananchi pia wamekuwa msingi wa ulinzi wa amani ya nchi yetu na umoja wetu ndani ya taifa. Nitumie maadhimisho haya kuendelea kuwasihi wananchi wenzangu wa Tanzania tuendelee kutimiza wajibu wetu wa kikatiba kwa mujibu wa ibara ile niliyoitaja 28(1) Kulinda amani ya nchi yetu na kuwakataa na kuwakemea wanaochochea uhasama na uvunjifu wa amani ndani ya nchi yetu. Na kama mlivyomsikia mkuu wa majeshi ametushukuru wananchi wote wa Tanzania kwa kusaidia jeshi kulinda amani. Ndugu wananchi, katika kipindi cha miaka 60 ya uhai wake, Jeshi la Wananchi wa Tanzania limekuwa ni kimbilio la wananchi na limekuwa mstari wa mbele kutoa misaada ya huduma pale tunapokabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo majanga ya asili au ajali. Wananchi wanakumbuka mchango wa jeshi katika uokozi tulipopatwa na mafuriko ya Kilosa na Ulanga miaka ya 70, lakini pia tulipopatwa na ajali za kuzama meli kule Bukoba na kule bahari ya Zanzibar. Lakini vile vile nakumbuka mwaka 2011 na hivi karibuni mwaka 2024 janga la maporomoko ya udongo kule Manyara. Lakini pamoja na kutoa huduma hizi ndani ya nchi, jeshi letu limetoa huduma hizi kule Malawi mwaka 2023 walipopatwa na janga la maporomoko kama lililotupata sisi. Jeshi la Wananchi wa Tanzania pia limekuwa kinara katika kutafsiri dira, sera na mipango ya serikali katika awamu zote za uongozi. Kwenye awamu ya kwanza, taifa letu lilitangaza vita dhidi ya maadui watatu, yaani ujinga, maradhi na umaskini. Katika kupambana na adui ujinga, kama nilivyosema, jeshi limeanzisha shule kadhaa katika ngazi tofauti ili kuwaelimisha watu. Lakini kwenye adui maradhi wanatoa huduma za kiafya na ni huduma za kutegemewa. Katika adui umaskini, jeshi letu kupitia Jeshi la Kujenga Taifa linawapa vijana ari na stadi za kazi ili waweze kujiajiri na kupambana na umaskini wa kipato. Ndugu zangu, jeshi letu pia hivi karibuni wametekeleza kwa vitendo miito yote inayotolewa na serikali. Kwa mfano, jeshi letu limeweza kushiriki vyema na kwa ufanisi mkubwa kwenye ujenzi wa ikulu yetu mpya pale Chamwino, Dodoma. Lakini pia jeshi hili limeshiriki kujenga ukuta wa Mererani wenye urefu wa kilomita 24.5 kama moja ya jitihada za kulinda rasilimali madini inayovunwa katika eneo hilo. Katika kutekeleza kauli mbiu kazi iendelee, jeshi letu linajielekeza kwenye mageuzi yaendanayo na mifumo ya kiulinzi na kiuchumi duniani. Kama mnavyojua, nchi yetu ina mikakati au mkakati wa taifa kuimarisha uchumi na upatikanaji wa fedha za kigeni. Malengo makuu ya mkakati huo ni kuimarisha uzalishaji wa mauzo ya bidhaa na huduma, kuzalisha baadhi ya bidhaa na huduma mbadala zinazoagizwa kutoka nje na kuimarisha mazingira ya uwekezaji ili kuvutia uwekezaji kutoka sekta binafsi ya ndani na nje ya nchi. Jeshi letu limeanza kazi ya kuhuisha na kuimarisha viwanda vyake ili liweze kuzalisha baadhi ya mahitaji yake hapa nchini na hivyo kunusuru matumizi ya fedha za kigeni. Katika kuendeleza nidhamu na utiifu katika jeshi, nimeshuhudia maafisa wa askari wanaokwenda kinyume na misingi mikuu ya utumishi jeshini wakichukuliwa hatua bila kuchelewa. Utiifu wa jeshi letu kwa nchi yao ndio unaojenga imani kwa Watanzania kulithamini na kuliamini na kuwa na matarajio makubwa na jeshi lao. Niwasihi makamanda na wapiganaji, hakikisheni imani hiyo mnailinda kwa nguvu kubwa, tena kubwa sana. Ndugu makamanda, wapiganaji na wananchi, kama nilivyodokeza, kihistoria jeshi letu halikujengwa katika misingi ya kuwa jeshi la uvamizi, bali jeshi la wananchi. Litaendelea kulinda amani ya nchi yetu na kuhimiza majirani zetu nao wadumishe amani kwenye nchi zao. Pamoja na amani iliyopo nchini, jeshi letu linaendelea kujiimarisha katika nyanja zote kuendana na misingi ya kuundwa kwake. Dhamira yetu ni kujenga jeshi imara lililo tayari kwa hali zote wakati wowote. Tunaliimarisha jeshi liende na mabadiliko ya kiteknolojia kwa vifaa na zana, mikakati na mbinu za medani ili kuliwezesha kutimiza wajibu wake ipasavyo. Ndugu zangu, napoelekea kuhitimisha, ningependa kuwashukuru tena makamanda na wapiganaji wote wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, wale wastaafu na wale waliotangulia mbele za haki, kwa moyo wa kizalendo na kwa kutii viapo vyenu. Kama nilivyosema kabla, wananchi wa Tanzania tunathamini kazi inayofanywa au mnayoifanyia taifa lenu. Mimi binafsi kama Amiri Jeshi Mkuu, kila ninapotembelea au kushiriki shughuli za jeshi letu, nashuhudia utayari, uhodari na umahiri, lakini vile vile ujasiri wa jeshi hili. Na huwa naridhika kuwa jeshi letu liko katika kiwango cha juu, na napata matumaini makubwa kwamba kesho ya nchi yetu na kesho ya watoto wetu iko salama. Ni matarajio yangu kwamba jeshi letu litaendelea kuwa madhubuti zaidi, la kisasa zaidi na lenye zana na nyenzo za kisasa zaidi. Zaidi ya hapo, litadumu katika misingi ya kuanzishwa kwake. Niwahakikishie ushirikiano wa kutosha kutoka serikalini, na niwaombe sana muendelee kufanya kazi zenu mkijua kwamba Amiri Jeshi Mkuu yuko nanyi kwa hali zote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tena Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, naomba sasa kutamka kwamba maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania sasa yamefungwa rasmi. Mungu ibariki jeshi letu. Mungu ibariki Afrika. Mungu aibariki nchi yetu, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Kukamilika kwa hotuba yako Mheshimiwa Rais ndio mwisho wa sherehe za maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Tunakushukuru sana wewe pamoja na viongozi wote ambao mmefika mahali hapa kusherekea pamoja nasi. Asanteni sana, na hivi sasa Mheshimiwa, tunakuomba uendelee na majukumu yako. Asanteni. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu anaondoka hivi sasa akifuatiwa na Makamu wa Rais.
Inaombwa tuketi, na baada ya kuondoka Mheshimiwa Makamu wa Rais atafuatiwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa.